Kwanza nami niongeze sauti kumshukuru Mungu kwa kutujalia kuweko hapa kwenye maadhimisho haya ya siku ya wanahabari duniani, na leo ikiwa ni siku ya kipekee kwamba maadhimisho haya ya bara la Afrika leo yanafanyika hapa kwetu. Na nashukuru sana kwamba mmenipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi. Na kusema kweli, nilipopata taarifa hii nadhani wiki kabla, wakati niko Marekani, nadhani nikacheki na Balile, Balile, ile shughuli yenu bado ni tarehe 3? Kanambia ndio. Nikamwambia itakuwa Idi. Kasema ndio mama, lakini mambo yote yako tayari. Nikamwambia nakuja hivyo hivyo. Kwa hiyo niko hapa nanyi kwa heshima ya pekee kwamba kwa mara ya kwanza shughuli hii inafanyika hapa kwetu. Lakini katika namna hiyo hiyo niwakaribishe wageni wote waliokuja hapa kwetu, na naomba baada ya shughuli hii muwe na muda kidogo, na nimeambiwa ratiba yenu mtazungushwa kuona angalau basi mkoa mmoja vivutio tulivyo navyo vya utalii, vya uwekezaji katika mkoa huu wa Arusha. Niwaombe sana, zungukeni. Ni shida kwenda nyumbani kutafuta tiketi nyingine kuja kwa utalii, lakini as long as uko hapa, tumia hiyo nafasi, zunguka, fanya utalii. Huwezi kujua, unaweza ukakuta warembo wazuri wa Kitanzania ukatamani kuoa mmoja, si ndio? Au wavulana wazuri wa Kitanzania, si wazuri, ukatamani kuondoka na mmoja. Kwa hiyo zungukeni muione Tanzania. Ndugu zangu, nimefurahi pia kuona kwamba kuna uwakilishi mzuri wa bara la Afrika ndani ya shughuli hii, na hii inaonyesha kwamba sekta ya habari ndani ya bara letu inajiungaunga vizuri, na ndio maana maendeleo haya ambayo yamezungumzwa na watu mbalimbali hapa. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana, niwape pole kwa yale yanayotokea, usumbufu, unyanyasaji, vifo vya wanahabari. Na habari nzuri ni kwamba matukio hayo yanakwenda yanapungua. Na kwa hapa kwetu Tanzania, taarifa kama mlivyosikia kwamba tumefungua kwa kiasi kikubwa na hayo mambo yanapungua, nitazungumzia kidogo mbele. Ndugu zangu wanahabari, nilipoambiwa maadhimisho haya yanafanyika Tanzania nikajiuliza kwa nini. Lakini Balile aliniambia niwaambie waje, nikamwambia waambie waje. Lakini nadhani nanyi mlikubali haraka haraka kwa kujua kwamba Tanzania ina sifa zile ambazo zimesemwa ya kuheshimu uhuru wa vyombo vya habari. Na pengine kwa wale ambao hawakutoka Tanzania walipenda kuja kuona tumefanya nini, kuna nini mpaka tumepiga hatua kiasi hiki. Ni matumaini yangu kwamba siku mbili mlizokaa hapa au zote mlizokaa na mtakazokaa mtapata fursa ya kuona kuna nini. Lakini kikubwa niwaambie tu ni utashi wa kisiasa. Mniruhusu ninukuu takwimu chache kuthibitisha haya ninayoyasema kwamba baada ya uhuru wa Tanganyika nchi hii ilikuwa na magazeti 10 na hivi sasa kuna magazeti 285. Zinaweza zikapishana, nategemea mimi nilichukua mwezi gani, lakini hapa nje nilisikia takwimu zangu zinapishana kidogo, lakini kama zinapishana sio kwa kiasi kikubwa. Lakini vile vile tulikuwa na kituo cha redio kimoja tu huko nyuma kinaitwa Tanganyika Broadcasting Service, lakini sasa tuna vituo vya redio 200 na halikadhalika hakukuwa na kituo cha television hata kimoja, lakini sasa tunavyo 55. Good news ni kwamba kuna kituo kinaitwa Sunet, Suluhu Television. Kwa hiyo kiko kule Zanzibar, na nawashukuru UNESCO wameniunga mkono vizuri. Lakini sio cha kwangu, cha familia, sio cha kwangu. Aidha tushukuru maendeleo ya teknolojia.
Kwani sasa televisheni mtandao online TVs zinaendelea kuongezeka kwa kasi, ambapo kwa sasa zimefikia 476. Hapa ndio kwenye tofauti kidogo. Hatukuwa na blogs wala majukwaa ya mtandaoni, lakini sasa blogs ni 95 na majukwaa ya mtandaoni ni mengi, si chini ya 10. Ni kweli kwamba kuongezeka kwa idadi ya vyombo vya habari kumechangiwa na sehemu kubwa na kukua kwa teknolojia ya habari na mawasiliano, lakini ni ukweli pia usiopingika kuwa utashi wa kisiasa, maelekezo ya kisheria, kanuni na taratibu zetu ndizo zinazoruhusu uanzishwaji wa vyombo hivi. Na bila shaka wingi wa vyombo vya habari unaongeza uhuru wa kujieleza na uhuru wa kusambaza habari. Nimetaja takwimu hizi na wala sitaki kufanya ulinganifu na nchi zingine zozote. Nadhani wale mliotoka nchi mbalimbali mtafanya ulinganifu hali ilivyo kwenu na Tanzania. Kama bado tuko nyuma, tunaomba mshare taarifa, mmefanya nini tuwe mbele kama nyinyi. Kama tuko mbele, sisi tutashare taarifa tumefanya nini ili mfanye kama tulivyofanya sisi. Marekebisho ya sheria, waziri ameyasema vizuri kwamba nimeelekeza sheria zirekebishwe, lakini kwa majadiliano. Tutajadiliana mpaka tufikie pale ambapo tunahisi sheria zikikaa hivi tasnia ya habari itakwenda vizuri, na sio tu vile sisi tunataka hivi. Hapana, tutajadiliana. Kwa hiyo nimeagiza mchakato wa marekebisho ya sheria, nadhani waziri anakwenda nao vizuri, na ni matumaini yangu kwamba mkiwa hapa mmezungumza na mmezingatia maeneo haya ya kisheria za habari zitakazoleta manufaa kwa uchumi, lakini pia ustawi wa nchi zetu. Tutafurahi Tanzania kushare au kubadilishana uzoefu na nchi mbalimbali na tuone namna wenzetu mnavyoendelea kufanya. Tumekusanyika hapa leo kuadhimisha uhuru wa vyombo vya habari. Sasa tukichukua neno uhuru, manake ni uwezo wa kufanya, kuandika, kufanya, kusema, kufikiri kama unavyotaka. Huo ndio uhuru. Lakini uhuru huu una mipaka yake. Una mipaka yake. Lakini pia tunasema uhuru wa vyombo vya nini? Vya habari. Tuangalie habari ni nini? Taarifa zilizopo, matukio yaliyopo yanayoweza kuelezwa kwa mdomo, machapisho, mifumo ya posta, utangazaji, mawasiliano ya kimitandao au kutokana na maelezo ya ushahidi ya kuona. Na kabla sijaingia hapa, nimepita kwenye maonyesho mbalimbali. Haya yote nayo yaeleza nimeyakuta hapo nje. Nikasema kumbe Tanzania tumeendelea. Kwa sababu mimi nimeweka kwenye speech, lakini nje nimeyakuta. Nimeyakuta yanafanyika si kwa kiwango kile wanachofanya wenzetu, lakini hatuko vibaya. Ni kujitahidi tuende vizuri zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wahariri na waandishi wa habari, hatuwezi kukataa kuwa mitandao ya kijamii, social media, imekuwa ni sekta muhimu ya maisha yetu, hatuwezi kukataa. Tuna mitandao kama Instagram, Twitter, Snapchat, Facebook, Reddit, YouTube, LinkedIn, mingi iko duniani na mingi ya hii iko hapa kwetu. Mitandao hii inatupa fursa ya kutumia uhuru wetu ule niliokueleza, kujieleza jinsi tunavyoweza. Iwe tunaitumia mitandao hii kuunganisha jamii kwa mazuri, kwa maendeleo, kwa mambo yote, kupeana pole panapotokea misiba au majanga. Tunatumia mitandao sana ya kijamii kupeana moyo katika mambo mbalimbali. Tunatumia mitandao ya kijamii kukubaliana au kutokubaliana na Mambo yanayopangwa au kutekelezwa na serikali zetu, au hata kumsifia mtu, kumjenga kwenye jamii au kumharibia sifa kwenye jamii. Yote tunatumia nini? Mitandao ya kijamii na njia mbalimbali za habari. Nilisoma article inayoeleza mambo haya na nikaona kumbe kwamba mifumo ya mitandao ya kijamii au social media yenyewe haiko social kama vile tunavyofikiria. Katika maisha yetu ya kawaida, naweza kukaa kundi hivi ukamsifia mwenzio, yule kijana yuko very social. Maana yake nini kwa Kiswahili kwetu? Japo social ni neno la Kiingereza, kwamba anakubaliana na watu, anaingiana na watu, ana furaha na watu, si mgomvi, ana heshima, ana yote hayo, si ndio? Lakini mitandao yetu ya kijamii iko hivyo? Iko hivyo? Baadhi ya vyombo vyetu vya habari viko hivyo. Haya. Nalotaka kusisitiza hapa kwamba sisi ni Waafrika. Tuna mila, desturi, au wanasema nini? Tuna culture, tuna values, tuna norms za Kiafrika, si ndio? Ambazo sisi kama wanahabari, sisi kama Waafrika tunatakiwa kuzitunza na kuziheshimu, si ndio? Mengine yanayotokea kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye vyombo vyetu vya habari, hayaangalii hayo. Tunakopa. Kule tunakokopa, lililo sahihi kwao haliko sahihi kwetu, lakini tunasahau hayo. Jana ndio juzi nilipokuwa kwenye May Day, kulikuwa kuna kelele, serikali inachelewa kutoa sijui kuridhia mambo ya nini haya, mikataba ya ILO juzi. Lakini nikawaambia mikataba ile mmeisoma? Ndani ya mikataba kuna vipengee 1, 2, 3 haviendi na mila na desturi zetu, au mnavikubali? Uwanja mzima Sasa sikujua ile kama ni kukubali au kukataa. Nikamwambia mnakubali mnakataa? Ah, hapana, haiwezekani. Kaambia ndio mikataba inavyosema. Sasa tuingie tu kichwa kichwa. Kwa hiyo nalisema hili kwenu waandishi wa habari kwamba pamoja na yote na kazi zetu na kila kitu chetu, tuna mila, silka, desturi zetu za Kiafrika, lazima tuzitazame, na nyinyi waandishi wa habari ndio wakutusaidia kuzilinda. Mimi kama rais nitasimama hapa niseme tulinde mila, silka, desturi. Sina wakati mwingine wa kwenda kuzisema na kuzichambua kwa undani. Ni nyinyi wa kwenda kuziandika na mkazichukulia, mkaona zinavyoharibika, mmomonyoko anaita, zinavyomong'onyoka, halafu na jinsi ya kuzilinda. Ni nyinyi. Sasa mkikopa wholesale mkaleta huku, hatuendi vyema, tunaharibikiwa. Na ndio maana kunatokea migongano. Mwandishi wa habari kaandika hiki, mila desturi zetu ziko hivi, jamii huku ina riot, migongano, kamkamateni aloandika, kamatwa, swekwa ndani. Sasa huko ukifanya ubabe nao unakutana na wanaume wenzio. Kwa hiyo ndugu zangu waandishi wa habari wa Afrika, uhuru wa habari hauchagui mipaka, kwamba tunaona nchi zilizoendelea zinaandika habari za nchi zisizoendelea, nchi tajiri zinaandika habari za nchi maskini, nchi maskini nazo zinaandika habari za nchi kubwa, lakini uandishi wetu unakuwa tofauti. Wale wakubwa wanaandika za kwetu kwa kina, lakini na vijichumvi kidogo. Lakini habari zile wanapewa na nani? Na nyinyi ambao wengine mnajiita maagent, mawakala wa vyombo vile, mnazitoa wenyewe. Yaani sawa sana kusema mimi Mtanzania, lakini ngoja nijivue hii nguo ya juu nibakie na t-shirt nikwambie nilivyo ndani. Lakini yule kule hajivui yeye akakupa wewe. Atakupa kile unachopaswa kukisikia. Mengine ambayo hupaswi kusikia hakupi. Hakupi. Lakini sisi tunajivua wazima wazima, tunapeleka. Sasa sijui kwa ajili ya nani, sijui kama ni pesa, sijui au sifa, sijui.
Maana wakati mwingine mnapewa trophy mwandishi wa habari bora mzuri na nini, lakini ukienda ndani kaandika nini ni hayo. Kwa hiyo nayasema tu mawazo yangu, nataka waandishi wa habari nanyi myachukue mkae, nyinyi mmenipa ya kwenu, na mimi nawapa ya kwangu. Haya. Tunasema kwamba sisi ndio tunatoa hizo taarifa bila kusahau kulinda hadhi zetu, mila na silka zetu. Sasa nilikuwa najiuliza hapa, tukienda na ufahamu huu siku zote, na nadhani tumekwenda nao kwa miaka mingi nyuma, na hali ya bara la Afrika imekuwa vile ilivyokuwa. Coup after coup, ni unyonge, ni udhalilishaji, ni kila aina ya udhalili, wakati bara letu ni bara bora kuliko mengi. Tuna utajiri wa kila aina, kuanzia wa maumbile, wa resources. Ni kweli. Chukua mfano wa Tanzania. Tanzania tunakosa nini? Tanzania ni wazuri kwa kila hali. Kwa kila hali, kuanzia nchi yetu Mungu kaiumba vizuri. Ndani ya Tanzania tuna climate sijui aina 4 sijui 5, mpaka snow tunayo Tanzania. Kenda Makete Njombe kule kuna vipindi tuna snow. Hamwandiki hayo. Tanzania tumepewa bahari na Mungu katumbia lango. Kutoka Indian Ocean unapita bandari ya Dar es Salaam, uko Dar es Salaam, uko Afrika yote. Mnaandika hayo. Tuna rasilimali natural resources ndani ya Tanzania tele chungu mzima, madini mpaka majina hatuyajui, ardhi ya kilimo, mito na mitiririko ya nini, msitu. Juzi tumeonesha Royal Tour, situ lile linaoneshwa watu roho ziko hivi. Hapo hapo wanasema tunakuja for carbon credit, tunakuja kufanya carbon credit. Mtu kaona nini? Msitu tu ambao sisi wenyewe hatuthamini. So tuna mambo mengi. Acha watu wa Tanzania tulivyo wazuri, tulivyo wakarimu, tulivyo rahimu. Hamuandiki. Mnaenda kujivua nguo na kuambia wengine huku hakuna demokrasi, huku kuna udikteta, huku huyu mama huyu sijui kafanyaje. Wanahabari oye! Jivunieni kilicho chenu, tukuzeni kilicho chenu. Hata kitokea nani akiwaandika, hata waandika vizuri mtakavyojiandika wenyewe. Jengine, mnalindwa na sheria za kimataifa, sheria za nchi yenu. Sisi serikali tuna pledge kuwalinda mataifa, mashirika mbalimbali yanatoa nani ya kuwalinda. Lakini nataka niwaambie, hakuna mlinzi mzuri wa maisha yako kama wewe mwenyewe. Kama wewe mwenyewe. Tumwa, lipwa, ambiwa andika, nitakulinda, sheria hii ikirekebishwa umelindwa, si kweli. Mlinzi mzuri ni wewe mwenyewe. Tizama unalolifanya, pima. Nikifika mpaka hapa inatosha. Nikisogea hapa yule mama nitakuwa namkorofisha na mimi sitakuacha. Wanasema hivi, theme ya mwaka huu ya maadhimisho ni uhuru wa vyombo vya habari lakini na digitali, si ndio? Changamoto za kidigitali, eh? Haya. Nataka niungane na hiyo kauli mbiu kwa sababu imekuja wakati mwafaka. Na ukiangalia uhuru wa vyombo vya habari na changamoto za kidigitali, Journalism under digital siege. Ni kweli leo hii mitandao ya kijamii ndio yale matumizi niliyoyaongea. Watoto wa Kitanzania wanajipiga picha za utupu wanaweka huko. Ajali inatokea fresh fresh, kunapigwa picha zinawekwa huko. Sijui majambo magani mabaya zinapigwa picha zinawekwa huko. Hivi unamwekea nani? Unamwambia nani atizame? Hivi ukute dada yako ndo yuko huko kakaa hivyo alivyokaa, anajianika huko, wewe utajisikiaje? Ha? Haya, kwa hiyo waandishi wa habari, hizo changamoto ni nyinyi wa kuzishughulikia. Sisi serikali tutaunda sheria. Sheria, atakayejifanya hivi kwenye mtandao atafanywa hivi, atakayejifanya hivi atafanywa hivi. Lakini wakwenda kuelimisha hizo sheria na kwenda kuonesha ubaya wa hizo changamoto za kidigitali ni nyinyi. Muwasevu ndugu zenu. Wengine wanafanya kwa ujinga tu, hawajui, anaona kufanya vile ndio sifa. Pengine kama ukifanya utakuwa unalipwa vijisenti kila mwezi, lakini anayejianika pale ni Mtanzania. Sisi Watanzania tunajisikiaje? Lakini tukiruhusu haya, tunawaambiaje watoto wetu? Leo hii kuna katuni na watoto wanavyopenda katuni. Katuni zilizoko mitandaoni. Katuni zilizoko mitandaoni. Mwanamume kwa mwanamume wanabusiana, mwanamke kwa mwanamke wanashikana, sijui nani na nani wamefanya hivyo. Lakini katuni ambazo hatuzicontrol wala hatunini, watoto wanaangalia huko. Na siku hizi bahati nzuri, mtoto akizaliwa leo mwekee hapa ki iPad, anakifungua na anatizama kila kitu. Kafundishwa na nani hujui. Mwenyewe tunadhani zile akili zao ukuu wa Mungu anawaumba hivyo. Wanafungua na wanatizama kila kitu. Lakini wakuu, Mheshimiwa Waziri, wizara yako na vyombo vyako, hatuchuji, hatuna chochote. Tunajenga watoto wa taifa lipi? Mila zetu na desturi zetu tunazikinga vipi? Hivi mila zetu zinaruhusu watoto wetu waone hayo? Hatufikiri mpaka rais aseme nendeni kafanyeni kazi yenu. Huo mfano mmoja, lakini kuna mengi. Kuna mengi, kuna mengi, kuna mengi. Ndugu zangu, nisemee moja kwamba kulikuwa na effort ya kuunda umoja wa wanahabari wa Afrika, lakini nadhani sijui tuliiga kidogo, ilikuwa inaitwa VOA. Na ukisema VOA duniani inajulikana ni ipi. Sasa kwa jina lolote mtakalojipa jengine, nadhani kuna haja ya kuanza huo mchakato, mkawa na umoja ambao haya ninayoyasema mtayazungumza huko, na muangalie jinsi ya kujipanga vizuri, jinsi ya kuprotect bara lenu, jinsi ya kulisifia bara lenu, jinsi ya kulisemea bara lenu, jinsi ya kulitetea bara lenu. Bara letu limekuwa ni bara la maovu tu. Umasikini wote uko Afrika, wote, wa akili, wa mali, wa kila kitu uko Afrika. Lakini ukiangalia kwa undani si kweli. Nilikuwa nabishana na wakuu wa uchumi wa nchi hii, mambo ya kusema sijui uko wewe, nikamwambia nchi yangu haiishi kwa $1 kwa siku, haiishi. Wakaniambia hao, nikaambia haya, nakupa mfano wa makabila ambayo sisi tunasema ndio yako chini huko. Nikaambia chukua wale watu wanaokula matunda kwetu. Huyu hana ng'ombe, hana nini, anakula matunda tu, na nguo zake ngozi kajibandika hivyo, tuseme huyo ndio wa chini. Lakini huyu ili aishi anakula matunda si chini ya 10, 8 asubuhi, mchana anahitaji mengine, lakini jioni kabla kulala anahitaji mengine. Nikamwambia hali matunda peke yake, matunda na asali, lakini hivi vitu ni organic.
Nikamwambia sasa twende kwenye supermarket Ulaya tukaangalie bei ya matunda organic, bei ya asali organic ni kiasi gani. Huyu mtu ananiambia anaishi kwa $1 kwa siku. Sio kweli. Tunamuona maskini kwa sababu haendani na mtindo wa maisha ya mjini. Havai suti, havai nini, nyumba yake ndio hiyo, tunamuona maskini hivyo. Lakini haishi kwa $1 kwa siku. Nikaambia chukua Masai. Ukienda na kijumba chake kile mviringo ndani kiza, huoni kitu, hamna kochi, hamna nini, baada vibao vya aina yao. Lakini huyu mtu ana kundi la ng'ombe 500, 600, 1000. Huyu anaishi kwa $1 kwa siku. Si kweli, waandishi wa habari, haya ndio ya kuyaandika. Fanyeni analysis, fanyeni kazi na hawa watu wa research, wakupeni figures and facts, muandike, mtusaidie. Vingine kila siku tutaimbwa na umaskini, tutaimbwa tuna njaa, wakati ndio wazalishaji wa chakula. Tutaimbwa sijui nini ile wanasema mabadiliko ya tabia nchi, sie ndio yanatupiga sana, na ni kweli, lakini sio fault yetu. Sisi ndio wenye situ linobeba hayo makaboni yanayozalishwa huko. Hamwandiki. Tunalaumiwa tu, tunatupiwa mabaya tu, hamwandiki. Sasa rudini, kaeni kwenye kiti kwamba nyinyi ni Waafrika na lazima msemee mambo yenu. Sasa napoenda kuhitimisha, naomba niseme yafuatayo. Kwanza, vyombo vya habari vya Afrika, kama ilivyosema, kulitetea bara letu kwa uzalendo mkubwa ili kujenga taswira chanya ya bara letu. Tambue kuwa mkikaa kimya hakuna atakayelisemea bara hili. Hivyo wakati wengine wakizungumzia migogoro, nyinyi zungumzieni amani. Migogoro saa nyingine ni planted. Zungumzieni amani, ndiyo mila na silka zetu wa Afrika ni amani. Misingi yetu kisiasa, kijamii ni amani, mpaka kidini ni amani. Zungumzieni hayo. Wakizungumzia umaskini, zungumzieni maendeleo. Tumefanya mambo mengi Afrika. Tulikotoka kule miaka 60 tunapewa uhuru, sipo tulipo leo. Lakini ni nyinyi mtakaochukua kalamu mkapige picha ya Marekani New York, mkapige picha na ya wapi sijui, mseme haya mnawaona hao. Leo hayasemeki wallahi. Nimeona kwenye mitandao ya kijamii rais wenu kaenda kaonana na makamu wa rais wa Marekani. Baada ya wiki anaambiwa yule bibi yuko positive na COVID. Mimi mzima. Mtanzania kaweka kikatuni katia mshare, unatoka kwangu unaenda kwa Kamala, kwamba mimi ndo nimempa COVID. Lakini alipimwa baada ya mimi kuondoka, yuko negative. Kaenda ziara, kurudi yuko positive. Ulizeni, mnajiandikia tu. Mie nda ngozi ngumu, andikeni. Mnaandika, andikeni. Na ngazi ngumu, lakini tunasema la pili kwa viongozi, likuwa niseme hili la kudharau mila na desturi zetu. Yes, tuna mila potofu. Zipigeni kelele sana, ziandikeni, waelimisheni wananchi, ziondoke. Zile njema zisifieni, ndio mila zetu. Wakati sisi tunaponda mila zetu, jamaa zetu hawa wenzetu wanazitaka hizi hizi, lakini sio za kwao, hawawezi kufanya. Na ndio maana unakuta mtu wa watu katoka nje mzuri, mwanamke kaolewa na mwanamume wa Kiafrika, ukiwaona unasema he, lakini anafuata nini? Vipo wanavyovifuata huko, mila, desturi, way of life. Eti ndugu zangu, nazungumzia mila, desturi, way of life. Kwani uongo? Nyie mnajidharau, nyie mnajidharau. Lakini jengine, viongozi wa Afrika wenzangu nao tujitahidi kushirikiana na vyombo vya habari na kukuza uhuru wao ili waweze kuchangia kikamilifu katika kuleta mageuzi ya kijamii na kiuchumi. Mkutano wangu wa kwanza na wanahabari baada ya kuwa rais, tulikutana wapi Balile? Jakaya pale. Ilikuwa Ikulu Jakaya, holi la Jakaya. Mliniuliza maswali mengi sana. Nikasema mimi lengo langu ni kufanya kazi na waandishi wa habari, kwa sababu maendeleo ya nchi yetu tunaambiwa kwenye SDGs, no one should be left behind, si ndio? Na waandishi wa habari mna mchango mkubwa kwenye maendeleo. So why mimi nifanye kazi peke yangu na nyinyi wa Tanzania mpo niwaache? Haiwezekani. Nikasema kama kuna matatizo tukae tuzungumze, tujue matatizo ya serikali ni yapi, nami nikuelezeni ya kwenu, tufike katikati, tushirikiane, tujenge nchi yetu. Huko ndiko tunakokwenda. Miaka ya nyuma mi leo nisingekaa na Balile. Angekuwa Balile yuko kule, mie niko kule, hatusalimiani. Leo akiamka, mama unaendeleaje? Kibanda yupo, Kibanda hapa, yuko hapa Kibanda. Miaka ya nyuma serikali na Kibanda tulikuwaje? Lakini leo akikaukiwa mfuko anaweza kuandika message, mama ni hoi, hata mia nirushie. Lakini niulize jambo moja, niulize, tunagombana kitu gani? Fikira na mwelekeo, wote ni Watanzania, wote tunajenga nyumba hiyo hiyo Tanzania. Tunagombana kitu gani? Hakuna. Kuna tofauti, tukae tuzungumze, tuendeleze nchi yetu. Hakuna kugombana hapa. Why tugombane? Na hii ndio raha ya kuwa mwanamke anaongoza familia. Aya, waziri alizungumza hapa, tunatumia busara, sheria ziko pale pale. Nataka niungane naye niseme busara ninayoitumia ni ule msemo wa Kizungu, scratch my back, I scratch yours, si ndio? Ukinikuna vizuri mimi nitakukuna na kukupapasa ufu, huku ninakupuliza ufu, lakini ukinipara nitakuparura. Twende tufanye kazi kwa uungwana, twende tufanye kazi kwa kuelewana. Ukinikuna nitakupapasa, lakini ukinipara nitakuparura. Sheria ziko pale pale. La mwisho nataka niwahimize sensa. August inakuja, sensa ni yetu wote. Nendeni kaiandikieni, kaisemeeni, watu waielewe, wajitokeze wakahesabiwe. Sasa wakati nikihitimisha, nimelipokea ombi la makaratasi na vati na nini, lakini si sasa tunakwenda kidigitali, sasa tunarudije tena kwenye makaratasi? Pengine hayo makodi yamewekwa ili watu waende kidigitali zaidi kuliko makaratasi, lakini waziri kalisikia, ataona jinsi ya kupambana nalo au kulifanyia kazi. Nihitimishe kwa kuwashukuru sana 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 UNESCO kwa kuendelea kuwa mfadhili kiongozi katika maadhimisho ya siku hii ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, pamoja na wafadhili wote waliowekwa hapa. Lakini UNESCO kama walivyosema wameanza toka miaka ya 90. Kwa hiyo bado wanaendelea kuwa wafadhili wakubwa. Lakini pia UNESCO wamekuwa mdau muhimu katika kufundisha waandishi wa habari. Lakini nataka niwaambie Professor Herbert, you are becoming more active in certain periods in life. In 5 years, there is a period you become more active na waandishi wa habari than kuwa sustainable training. You train more in certain periods. When we meet two of us, I'll tell you. Nadhani waandishi wa habari mmenielewa. Mnakuwa karibu zaidi na UNESCO wakati wa uchaguzi tu. Nyakati nyingine zote hamwi karibu na UNESCO. Sasa it's upon you kuwadai wawe na training endelevu. Pesa wanazo.
Kwa nini mnakubali mfundisho wakati huo tu, nyakati nyingine zote? Waambieni wawafundishe muda baada ya muda, pesa wanazo. Jikaeni kama Waafrika, kaeni pamoja mfanye hiyo. Nimefurahi pia kusikia Google nao wako hapa, nao ni miongoni mwa wafadhili wa maonesho haya na wametoa mafunzo katika eneo la akili bandia. Ndugu zangu, mkizubaa tunaenda kukatwa huko. Kama akili zetu hatuzitumii vizuri, mwanadamu kwa kwengine anafanya akili nzuri zaidi ya hizo. Ukiambia tu moja na moja ngapi, anakuambia mbili. Nenda jikoni kalete kikombe, anakuja nacho. Hiyo ndio akili bandia. Sasa hiyo manake nini? Inakata uwezo wetu wanadamu. Kwa hiyo tukae vizuri. Ndugu zangu, nimewaambia baraza la Idi linanisubiri. Nataka niwashukuru sana sana sana, lakini niwashukuru zaidi wale walioamua kuleta mkutano huu hapa kwetu Tanzania. Kwa waandishi wa habari wa Tanzania, Balile, nadhani tutafute wakati mwingine tukae kama waandishi wa habari wa Tanzania na serikali yenu, tuzungumze kwa mapana zaidi na tuelewane kwa ukaribu zaidi, si ndio? Na nimefurahi kuona waandishi wa habari wakongwe sana wako hapa. Kakangu Salim yuko hapa. Hebu simama kuone. Simama kuone. Hai. Huyu sisi tuko shule, yeye mwandishi. Tumeingia kwenye serikali tukaambia njoo ufanye na sisi, anasema nitapakua, siwezi kuwatukana nikija huko. Na mimi nataka niwatukane. Lakini siku hizi kapoa kweli kakangu, hongera sana. Njoo tufanye kazi pamoja sasa. Sasa baada ya kusema hayo, niwatakie wote Eid Mubarak na kila laheri katika utekelezaji wa majukumu yenu. Kama nilivyosema, na sheria zinawalinda, lakini jilindeni wenyewe. Na ni matumaini yangu kwamba mtafurahia safari mtakazofanya kesho kwenda kwenye vivutio mbalimbali vya utalii. Wale waliotoka nje ya Tanzania, karibuni sana. This is Tanzania, this is how we live and this is how we talk to one another. Kwa hiyo, if you don't have that habit in your country, please introduce it. Nothing wrong. Nothing wrong about it. You will see much progress in your development journey. Asanteni sana, asante sana kwa kunisikiliza.